Karibu sana msikilizaji kwenye sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Jiji la Kamari msimu wa kwanza. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita, sehemu ya 7 ilikuwa ni pale ambapo tulikuwa tupo katika mtaa mmoja hivi wa wahuni. Na katika mtaa huo ikaonekana kwamba ndani kulikuwa kuna sehemu moja kulikuwa na kiwanda cha kutengeneza pombe kali ambako watu walikuwa hawaingii mtu yoyote ule wale wahuni, isipokuwa kulikuwa kunatoka tu pombe kila baada ya muda fulani. Kulionekana kuingia gari za kifahari sana huko ndani. Na ndipo siku moja wahuni kadhaa hivi kama 10 walijishauri kuweza kuingia, kama sio 9 kuingia huko ndani kwenda kucheki kama kuna mali gani wapate kupola. Waliweza kuingia ndani na wakaanza kujishauri kwamba nani ambaye angeweza kuingia, lakini mwanaume mmoja alikuwa amejikaza na kuweza kusogeza kichwa chake kutaka kuingia kwenye hilo lango ambalo ndani yake kulikuwa kuna kiza kinene sana. Lakini baada tu ya kuingiza kichwa chake ndani, akarudi nyuma akiwa na yumba yumba tena bila hata kupiga kelele. Wenzake walimshangaa sana alipogeuka, kila mtu alikuwa anajikuta anapiga makelele kwa hofu kubwa sana, maana mtu huyo alikuwa amepigwa shoka la kwenye paji la uso na habari yake ilikuwa imeishia hapo. Wanaume hao 9 ambao walikuwa wamebakia ni kama vile walichanganyikiwa, kila mtu alikuwa anapiga kelele kwa hofu kubwa sana kiasi kwamba wakawa wameanza kukimbia kwa kurudi kule ambako walikuwa wanatokea. Ila kwa bahati mbaya sana, pale kwenye korido ambapo walikuwa wamepita mara ya kwanza vizuri tu, walikutana na geti la chuma likiwa limefunga, hali ambayo iliwafanya kuanza kutetemeka na kuamua kurusha risasi hovyo hovyo bila mpango. Umeme ulizimika kila sehemu ghafla sana, vikawa vinasikika tu vilio tu pekee ndani ya eneo hilo. Na umeme ulipokuja kurudi, mwanaume mmoja alishangaa kujikuta yuko peke yake na wenzake wote walikuwa wameuawa na kwa kukatwa katwa na shoka vibaya sana. Aligeuka kila upande akiwa analia na kutoa sauti ya kuachwa hai, lakini hakuwa hata anamuona huyo mtu ambaye yeye alikuwa akimuomba sana msamaha. Nani ambaye amewatuma hapa? Ilikuwa ni sauti nzito sana ya mtu ambaye alikuwa yuko nyuma yake, na kwa mahesabu yake ni kwamba huyo mtu alikuwa juu ya ukuta, maana hakukuwa na namna ya kwamba mtu yule alikuwa ametokea tu nyuma yake bila hata sababu ya msingi. Wewe nani? Aliulizwa swali, lakini yeye alijikuta akiuliza huku mwili wake ukiwa unamsaliti na hata silaha ambayo alikuwa ameshika nayo mkononi ilikuwa inamsaliti kwa namna jinsi mkono ulivyokuwa unatetemeka. Umevamia kwenye makazi ya watu na bado nataka kuwajua hao watu ni akina nani? Mwanaume huyo alikuwa anamsogelea mtu yule akiwa anazungusha shoka lake kwa nguvu sana mkononi. Nitakupiga risasi kama na mimi. Alifoka na kurudi nyuma, lakini hakuwa na kwa kwenda, maana geti lilikuwa limefungwa. Wakati akiwa anataka kukaa vizuri, aliukanyaga mwili wa mwenzake ambaye alikuwa amekatwa vibaya mno kwenye shingo yake, hali ambayo ilimfanya kupiga makelele sana na kudondoka chini. Alitaka kunyanyuka ghafla, ila kwa bahati mbaya sana adui yake ni kama alikuwa amempania mno, kwani mkono wake ulipitishwa shoka na kwenda chini. Alilia kama mtoto mdogo huku akiwa anagaragara pale chini. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Tuende pamoja katika sehemu hii hapa ya 8 ya msimu wa kwanza, simulizi Jiji la Kamari. Mtunzi akiwa ni Fabian Babuya, inasimuliwa kwako nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, hivyo hakikisha umesubscribe kuendelea kupata mwendelezo. Lakini ukitaka kuipata ki VIP zaidi bila kusubiri, basi zama pale ndani ya SMX hapo ni Android application. Ukiingia pale msikilizaji, unakuwa unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri right now. Kama unashindwa kuipata SMX hapo, tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Hapo ndipo unaweza kujipatia simulizi yetu pia mwanzo mpaka mwisho ya simulizi hii tamu ya Jiji la Kamari. Tunaendelea msikilizaji, tuko tumeishia. Wewe ni nani? Ilikuwa ni swali jingine kutoka kwa mwanaume ambaye mwili wake ulikuwa na mavazi ya kibanditi mithili ya mtu ambaye alikuwa anaishi milimani. Sisi ni vijana tu wa mtaani, tulikuwa tumekuja hapa kupata mali. Umefanya kosa kubwa sana kuwepo hapa bwana mdogo. Ungebakia tu huko huko ukauza tu hata ugoro. Alitamka na kupitisha shoka kwenye shingo ya mwanaume huyo, na kisha akasikia hatua za mtu zikiwa zinakuja nyuma yake, japo hatua za mtu huyo zilikuwa ni za kunyata sana, ila alisikia vizuri kabisa. Kennedy. Yes boss. Hakikisha kwamba unasafisha hili eneo ndani ya muda mfupi sana. Sitaki kuona imizoga. Roger, that's all. Mwanaume ambaye alikuwa ametoa hiyo kauli alikuwa yuko ndani ya buti zito la kutisha sana. Aligeuka na kuelekea alikokuwa ametokea. Mwanaume akanyosha moja kwa moja mpaka ndani ya godown kubwa ambalo lilikuwa limejengwa mithili ya nyumba ya kuishi Maana kuna upande ulikuwa umegawanywa vizuri sana na kutengenezwa kama nyumba ya familia. Aliingia humo ndani na kupanda lifti yake kuelekea chini. Sekunde chache sana alikuwa ameshuka huko chini. Huko ilikuwa kuna dunia nyingine kabisa ambako watu walikuwa wanaishi. Kulikuwa kuna wanaume wa kutosha ambao walikuwa wanaendana naye alivyokuwa. Baada ya kufika huko alifuatwa na mwanaume mmoja hivi ambaye alikuwa ana vesi tu kwenye mwili wake. Bosi, kiongozi mkuu alikuwa anapiga simu wakati umetoka nje, hivyo nadhani kwamba unaweza ukamcheki, maana kutakuwa kuna dharura ambayo imefanya mpaka akakutafuta sasa hivi. Okay, ngoja nimtafute, lazima kutoka kuna jambo la muhimu sana. Mwanaume alitembea mpaka ndani ya ofisi yake na kuipigia simu hiyo ambayo aliambiwa kwamba ilikuwa imemtafuta muda sio mrefu sana. Teddy, na bosi, heshima yako. Nataka uje na vijana watano Dar es Salaam haraka sana. Sasa hivi bosi? Hapana, kesho kutwa usiku mnatakiwa kuwepo huko. Nadhani umesikia kila ambacho kinaendelea, si ndio? Ndio bosi, najua kila kitu. Sasa kuna kazi ambayo unatakiwa kuja kuikamilisha huku haraka sana kabla sijapata matatizo makubwa. Kesho kuna mtu ambaye nakutana naye atanipa majibu yanachokihitaji kukifanya, kisha baada ya hapo utamalizia panapobakia. Nimekuelewa kiongozi. Na hao wanasayansi na mwandishi ni wafanya nini? Hao waache kwanza kwa sababu watakuwa na umuhimu sana hapo baadaye. Sawa bosi. Simu ilikatwa baada ya maelezo hayo kuisha. Mwanaume huyo alihema kwa nguvu na kutoka ndani ya chumba hicho akaelekea kwenye chumba kingine ambacho kulikuwa kuna mwanaume mmoja ambaye alikuwa anaishi ndani ya chumba hicho, huku kwenye kabati lake kukiwa kuna vitabu vingi sana. Heshima yako Mr. Dawson. Alimsalimia mwanaume ambaye umri wake ulikuwa umeenda, huku akiwa anaiwasha sigara yake mkononi na kukaa kwenye kiti huku buti lake akiweka juu ya meza. Kuna siku nitakuja kutoka nikiwa hai humu ndani. Mwanaume huyo aliuliza akiwa amekata sana tamaa ya maisha. Unataka kumshukuru Mungu mpaka sasa familia yako iko nzima. Unaanza kuuliza habari za wewe kutoka ndani. Mimi nimechoka sana kuhifadhi humu ndani. Nilikuwa nataka kuwa leo na bahati tu bosi anadai kwamba bado ana kazi na wewe. Na ndio maana unaendelea kuwa hai. Hivi haujawahi kuyawazia maisha ya watu ambao wanateseka huko nje? Hilo sio jukumu langu kuwajali hao watu. Hakuna anayejali kuhusu maisha ya mtu mwingine. Kila mtu anatakiwa kupambania hali yake na ndivyo maisha ya jinsi yalivyo. Fikiria kwa umakini sana kijana wangu. Kuna kitu ambacho nadhani bado haukielewi ndugu mwandishi. Unamaanisha nini? Mimi nilitumikia sana ile taifa kwa moyo sana, lakini unajua kilichokuja kunikuta? Nilikuwa nafanya kazi kwa bidii sana kuilinda amani ya nchi, lakini hakuna jambo la maana ambalo niliwahi kulipata. Niliwahi kujitoa kwa kila namna, lakini malipo yake haikuwa ni kwa kusimangwa sana, yani kila sehemu. Na bado nikumbusha mimi nini cha kufanya. Sikuwahi kuwa na maisha mazuri hata siku moja. Mimi na wenzangu baada ya kuonekana kwamba hatuna umuhimu tena kwa hawa wananchi ambao unadai kwamba eti wanateseka huko nje, ndio ambao walihimiza serikali sisi kwamba tukafukuzwa jeshini na kusingiziwa kesi ya kutaka kuisaliti nchi. Unajua ilikuwaje? Pale ndipo nilijua kwamba kuwapigania watu wapumbavu kama hawa ni kupoteza muda tu. Mimi na wenzangu tukaenda milimani huko na kuanza kuishi maisha ya kibanditi, huku tukiwa tunajifua na kuvamia sehemu mbalimbali kupora mali na silaha, tukiwa tunawaza kuja kuipindua nchi, lakini mitazamo yetu ilibadilika baada ya kukutana na bosi. Huyu ndiye ambaye alibadilisha kabisa maisha yetu. Huyu alikuwa ametupa heshima ambayo sisi tunastahili, na huyu ndiye ambaye alikuwa ametupa sisi maisha. Kwa sababu naweza kwenda sehemu yoyote ile duniani. Naweza kuishi sehemu yoyote ile kwa sababu nina pesa. Bado nawaza kwamba eti nitakumbuka tena kuwapigania hao wananchi. Wananchi wako ambao mpaka sasa hivi hawawezi kuuliza wala kukumbuka kwamba nilikuwa nimezikwa wapi mimi. Mimi nimekuwa ni kiumbe cha hatari sana na siwezi kabisa kurudi nyuma hata dunia ikisogea nyuma. Nina roho ngumu sana. Na roho ngumu sana ndugu yangu, na usije ukarudia tena kutaka mazoea na mimi kwa mara nyingine. Nakumbuka mimi mwenyewe nilikuwa nimekuja kukuonya kwamba usije ukatoa kile kitabu kabisa, kwa sababu utajiletea matatizo makubwa sana kwenye maisha yako, lakini ulikuwa ni mbishi mno, haukutaka hata kusikia. Mara pili nikamua mtoto wako mmoja kama onyo, lakini bado ukauvaa ujasiri na ukaamua kukitoa kile kitabu cha maiti inayoongea. Kile ni kitabu ambacho kilikuwa kinaenda kumharibia bosi sana na mipango yake yote, kama kingeweza kufanikiwa kuwafikia watu wengi sana zaidi.
Lakini unajua ni kipi ambacho kilitokea? Kila ambaye alipokea kile kitabu sisi tulimuua usiku ule ule. Tulipata orodha ya watu ambao walikuwa wamekilipia kile kitabu, hivyo wote walikufa. Na kitu ambacho haukukijua ni kwamba vyombo vya habari ambavyo ulikuwa unajaribu kuweza kuvifuata ili kusambaza kile kitabu vilikuwa viko chini yetu, kasoro mwandishi wa habari mmoja tu ambaye alifanikiwa kuweza kukimbia, ila aliiponza familia yake. Mwanaume aliongea akiwa anasikitika sana huku akiwa anaiwasha sigara yake ambayo ilikuwa imezima. Niliteka familia yake na kumtumia video nikiwa niko na mbaka mkewe. Nilimwambia kama asipokuja na ushahidi aliokuwa nao basi ningembaka na binti yake pia ambaye alikuwa na miaka 15 tu, kwa sababu alikuwa ni mrembo sana. Nilimpongeza sana kwa kuwa jasiri kuisaidia familia yake, hivyo alikuja mwenyewe kama nilivyokuwa nimemwelekeza, lakini nisingeweza kumwacha kwa sababu tayari alikuwa anajua. Hivyo nilimuua na mkewe, nikabaki na binti yake ambaye nadhani hauna haja ya kuuliza kwamba alibaki kwa sababu ya kazi gani. Aliongea huku akiwa anazunguka mle ndani na kucheka sana kwa sauti kubwa, huku akiwa anamnyoshia Dawson vidole ambavyo vilikuwa na sigara. Kuna jambo moja bwana Dawson ambalo hauna haja ya kuweza kumlaumu mtu ila kujilaumu tu mwenyewe, na huenda ni kitu ambacho ni ngumu sana wewe kuweza kukiamini kwa sasa hivi, ila inakulazimu uamini tu kwa sababu ndio ukweli. We shetani. Mzee wake ameongea mpaka kigugumizi kimemshika huku akiwa anatokwa na machozi kwenye uso wake, maana alijua hapo moja kwa moja ni familia yake ilikuwa inahusishwa. Pole sana kwa hili, ila pia ni jambo ambalo litakuhuzunisha sana. Yule mwanamke ambaye wewe uliyatoa maisha yako kwa ajili yake, yule mwanamke ambaye kwa historia yako uliwahi kuikuapa kwamba unampenda sana kanisani na hata ungelikufa kwa ajili yake, ana mimba kwa sasa. What? Mzee wake ameuliza huku akiwa ameyatoa macho yake. Ya mzee, na sio kwamba nilikuwa nimembaka, hapana, bali waga ananivulia nguo zake mwenyewe kwa mapenzi yake kabisa, na ananipa stori zako kwamba ulikuwa mchovu sana kitandani kiasi kwamba ulikuwa huwezi kabisa kumfikisha kule ambako alikuwa anakutaka. Kwa hiyo ananipenda sana mimi, maana ile sehemu ambayo ipo katikati ya miguu yake mimi naitendea haki sana. Alikuwa anaongea maneno ya kuumiza sana kiasi kwamba mzee huyo akamsogelea na kumkwida shingoni, lakini mwanaume huyo alimpiga na kibao kikali sana mzee huyo mpaka sikio lake likaanza kutoa damu. Alitoa simu yake mfukoni na kumrushia mzee huyo. Kwenye simu hiyo alikuwa anaonekanika yeye akiwa yuko uchi na anafanya mapenzi na mkeo wa ndoa. Mwanamke ambaye aliamua kujitoa sadaka ili aishi na mwanamke huyo alikuwa anatoa ushirikiano na kuelezea namna gani alivyokuwa anampenda sana mwanaume huyo wa kazi ambaye alijulikana kama Teddy. Video hiyo haikuwa na utofauti kabisa na video za ngono yani, lakini pia mzee huyo akiwa analia na kuivunja simu hiyo kwa nguvu sana, mwanaume huyo alitabasamu na kumsogelea tena. Bora hiyo unaweza kuivumilia mzee wangu, lakini hii ili litakuwa ni gumu sana kwa kulivumilia. Aliongea na kumpatia simu nyingine, simu ya pili ambayo ilikuwa na video pia. Alifungua video hiyo na kuangalia huku macho yake yakizidi kuwa mekundu kama nyanya ambazo zilikuwa zimesagwa kwenye blender. Kwenye video hiyo alikuwa anaonekanika mwanaume huyo huyo Teddy akiwa na mwanaye ambaye alimwacha akiwa anasoma chuo, akiwa naye kitandani, tena akiwa uchi kabisa bila nguo yoyote ile, na wakifanya na kuyafurahia mapenzi kwa fujo sana. Alibamiza tena simu hiyo na kuanza kupiga kelele kwa uchungu sana. Ukatili ambao mwanaume huyo alikuwa anamfanyia ulikuwa umezidi mipaka. Hakuona kama alikuwa anastahili kuweza kutendewa unyama wa namna hiyo, maana alichokuwa anakifanya kilikuwa kipo sahihi na alikuwa anakifanya kwa ajili ya kuweza kulilinda taifa lake ambalo alikuwa analipenda sana. Habari mbaya zaidi ni kwamba hao wote wawili, yani mkeo na mwanao, wote wana mimba zangu kwa sasa. Unataka kujua kwamba ni kwa namna gani naonekanika nikiwa nafanya nao mapenzi wote na kila mmoja akiwa anafurahia? Akauliza akiwa anaivuta sigara yake bila hata wasiwasi, huku akiwa anamdhihaki mzee huyo, kisha akaendelea. Kwanza nawaridhisha kitandani, lakini mwanao hajui kwamba mimi ndiye ambaye nipo nyuma ya haya mambo. Yeye nilimtongoza vizuri tu, hivyo anajua kwamba mimi ni mumewe mtarajiwa, ila mkeo ananijua vizuri sana na anajua kila kitu, ila akaamua kunichagua mimi hapa kwa sababu hauna hata uwezo wa kuweza kujilinda mwenyewe, hivyo anaamini kwamba huwezi kumlinda hata yeye pia. Hao wote hawajuani kama mimi nafanya nao mapenzi wote, na nataka siku ambapo watakuja kujua iwe tayari wana watoto wangu. Sasa sijui kama utawaua au utawaacha hai kama utafanikiwa kuwaona kwa macho yako. Hilo ni juu yako wewe. Akamsogelea na kumpulizia moshi kwenye uso wake. Siku nyingine kama utapata nafasi, unatakiwa kufanya masikio yako yasikie vizuri na ufanye maamuzi ambayo ni sahihi. Kesho kutwa narudi tena Dar es Salaam, hivyo Naenda kukutana nao na kufanya nao mapenzi tena, hivyo hata usijali, kila kitu utakiona tu, maana lazima nitachukua video za kutosha tu. Mwanamume kama ameongea huku akiwa anamzimia sigara kwenye shavu la mzee huyo na kucheka kicheko cha dharau sana huku akiwa anaondoka. Mzee alibaki analia mwenyewe ndani ya chumba hicho huku akiwa amejikunyata. Alitamani hata kujiua, lakini hakuwa tayari kabisa kufanya hivyo kwa sababu kuwa hai kwake ndiko kulifanya familia yake iendelee kuwa hai. Hata kama mke alikuwa ameamua kumsaliti na kumkataa mbele za watu, bado aliamini kwamba alikuwa na watoto ambao walikuwa wanahitaji imani yake ili kuendelea kuishi, maana hawakuwa na hatia yote ile. Jina lake alikuwa anaitwa Dawson Duka. Alikuwa ni mwandishi maarufu sana wa vitabu ndani ya nchi ya Tanzania ambaye alijipatia umaarufu mkubwa sana kwa kutokuogopa viongozi wakubwa wa serikali, huku akiwa anawafichua maovu yao na kuwajulisha wananchi kwamba ni kipi ambacho walikuwa wanatakiwa kukifanya ili nchi yao iweze kusonga mbele na kuifanya taifa kuwa nchi ya kumvutia kila mtu duniani kupitia vitabu vyake. Kuandika kwake vitabu kulimpelekea kwenye sehemu mbaya sana baada ya kulipata lile faili la mwanasiasa mkubwa sana kwa wakati huo, Deus Kijazo. Aliandika mpango wa hatari sana wa mwanaume huyo wa kuhitaji kulitawala taifa kwa zaidi ya miaka 100. Habari hiyo ingelikuwa ni mbaya sana kwa umma kama ungejua ukweli, na ndio lilikuwa lengo lake kubwa kwamba wananchi wajue, ili kama walikuwa na uwezo basi waweze kulizuia jambo hilo kwa kufanya mapinduzi ya kumuondoa kiongozi huyo kwa lazima madarakani. Lakini harakati zake hizo zilipelekea baadhi ya watu kupoteza maisha yao kwa kila ambaye alipata nakala kabla hazijasambazwa kwa watu wengi. Lakini pia aliiponza familia ya mwandishi wa habari ambaye aliuawa yeye na familia yake yote, huku yeye mwenyewe akiwa ameishia kwenye mikono ya watu wao na kuwa mtumwa wao ambao walikuwa wanamtumia kuandaa nakala za hatari sana ambazo zilitumika kutekeleza mambo yao ya kisiasa. Maiti Inayoongea ndio lilikuwa jina la kitabu chake hicho ambacho aliwaahidi wananchi kwa muda mrefu sana, ila kwa bahati mbaya sana hawakupata bahati ya kuweza kuipata nakala hiyo, maana mhusika alipotea ghafla sana kwenye macho yao. Jina la kitabu lilikuwa na maana ya mtu ambaye alikuwa anapigwa vita asiweze kupaza sauti, lakini hata bila kuwepo kwa kitu cha kumfanya yeye apaze sauti, bado yeye alikuwa na uwezo wa kupaza sauti. Hapo alijiweka yeye kama yeye, kumaanisha kwamba licha ya vyombo vya habari karibia vyote kugoma kumpa msaada yeye kama mwandishi ambaye alikuwa amewekewa vikwazo, bado alikuwa anawasemea wananchi, lakini matokeo yake aliishia sehemu mbaya sana. Unaambiwa jengo la saba ilikuwa ni mali ya Deus Kijazo. Hiyo ilikuwa ni ngome yake kubwa sana ambayo alikuwa anaitegemea zaidi kwenye kila kitu ambacho alikuwa anakifanya, ila ilikuwa ni ngome yake ya siri sana ambayo ni watu wa kuhesabika tu ambao walikuwa wanajua kwamba mwanaume huyo alikuwa anaimiliki. Ndani ya ngome hiyo walikuwa wametunzwa wanaume hatari sana ambao walikuwa wanaongozwa na Teddy, na ndio wanaume ambao alikuwa anawatumia sana kuweza kukamilisha mambo yake kwa siri, kisha watu wao wangetoweka na kwenda kujificha huko. Baada ya kuona kwamba mambo yalikuwa yameanza kwenda vibaya, alimuita kijana wake ambaye alikuwa anamuamini sana kwa ajili ya kwenda kutekeleza kila ambacho yeye aliona kwamba ni sawa kukifanya kwa wakati huo, ili rais huyo auawe kama ilivyokuwa imepangwa. Teddy baada ya kutoka ndani ya chumba cha mwandishi wa vitabu akajisogeza mpaka kwenye maabara kubwa sana ambayo huko ndani alikuwa na wanasayansi wengi sana, huku wengine wakiwa wanatengeneza madawa ya kulevya sambamba na warembo wengi sana ambao walikuwa uchi ndio walikuwa wanapakia madawa hayo kwenye mifuko, lakini wengine walikuwa wanatengeneza sumu kali sana ambayo hata matumizi yake hayakuwa yakijulikana kwamba ilikuwa inatumika kwenye nini. Kazi imefikia wapi? Sumu tayari ipo ya kutosha na ilishapakiwa tayari. Inafanya kazi kama tulivyokubaliana? Ndio kiongozi. Mwanasayansi mkuu alikuwa anajibu kwa hofu sana. Unajua kabisa kama ukiniletea uhuni ni kitu gani ambacho nitakifanya kwa familia yako? Ndio naelewa. Ndio maana nipo makini sana na kazi. Uwaga siwezi kabisa kumwamini mtu kwa maneno tu mimi. Unamaanisha nini? Tunatakiwa kupata mtu wa kuweza kuijaribu. Unataka ni waue watu ambao hawana hatia kwa sumu? Kwani wewe unahisi kwamba hiyo sumu inatumika kwenye nini? Na hao watu ambao hawana hatia, kwa hiyo familia yako ina hatia, si ndio? Nitafanya hivyo. Mwanasayansi huyo aliongea kinyonge sana huku akiwa anamimina chai na kuweka tone moja tu la sumu ambayo ilikuwa ipo kwenye kichupa kidogo sana kwenye mikono yake, kisha Akamuita mwanasayansi mmoja na kumpa ile chai, ambapo mwanaume huyo alikuwa na wasiwasi sana, lakini aliambiwa kwamba anywe. Hakuwa na namna zaidi ya kufanya hivyo. Baada ya kuinywa tu chai alianza kutetemeka. Damu ikaanza kumtoka puani na masikioni, na hakuchukua hata muda akaanza kukakama na kukauka kabisa. Safi sana. Wateja wetu wa nje wanahitaji haraka sana. Ni sumu ambayo inauzwa bei ghali mno, kwa hiyo na imani kwamba itatupatia mabilioni ya fedha. Kazi nzuri sana dokta. Alimpiga piga mgongoni na kutoka humo ndani. Dokta akawa anakaa chini na kusikitika sana, maana mambo ambayo yalikuwa yanaendelea yalikuwa yamevuka kwenye ubinadamu wa kawaida. Wakati wote tunalalamika kwa baridi kali ambayo ilikuwa inaendelea ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa sababu ya hali ya mvua ambayo ilikuwepo. Ilikuwa ni tofauti kabisa kwa watu wawili, watu ambao miili yao ilikuwa iko sehemu ya kuwapa burudani ambayo huenda watu wengi sana walikuwa wameikosa kabisa kwenye maisha yao. Max na Blandina walikuwa wanavinyoosha viungo vyao kitandani, huku kila mmoja wao akiwa anamsifia mwenzake kwa namna jinsi alivyokuwa anajua kukitumia kiungo chake kuweza kumnyoshea mwenzake viungo vyake. Mapenzi yao yalikuwa ya muda mfupi sana, lakini walijikuta wanaanza kuaminiana kiasi kwamba mara nyingi walianza kulala pamoja na kazini wangewahi pamoja, kisha wangeachana pamoja, kwa sababu ilikuwa ni hatari sana kama wangeweza kujulikana kwamba walikuwa wamezama kwenye mapenzi mazito kutokana na asili za kazi yao. Hakuwa akitakiwa kabisa kuingia kwenye mapenzi kwa namna yoyote ile, hata kwa bahati mbaya tu. Mwanaume baada ya kutoka kitandani akiwa yuko uchi, alikaa kwenye sofa ambalo lilikuwa lipo karibu na kitanda, huku akiwa anamwangalia mrembo Blandina, naye akiwa yuko uchi kabisa kwenye mwili wake. Alikuwa akimkadiria mrembo huyo anashindwa kabisa kummaliza, licha ya kwamba alikuwa ameanza kumzoea sana na kumpenda kwenye moyo wake, lakini alikuwa na wasiwasi naye, kwani alikuwa amekuja kwa kasi sana na kazi yake haikumruhusu yeye kuweza kumwamini mtu yoyote yule kwa namna yoyote ile. Unataka nini kwangu? Ndio swali ambalo alikuwa amemuuliza mwanamke huyo akiwa amemkazia macho. Mrembo huyo licha ya kushtuka sana kutokana na aina ya swali ambalo alikuwa ameuliza, ila hakutaka kuonesha mshtuko huo, kwani ungethibitisha kwamba alikuwa na jambo lake. Alijizoazoa na kusogea kwenye kile kiti ambacho Max alikuwa ameketi, akamkalia na kuanza kumnyongea kiuno chake mithili ya feni ambayo ilikuwa inaongezeka kasi sana. Mwisho akajikuta akiwa amezama kwenye penzi zito sana. Mimi nahitaji msaada wako Max, ilikuwa ni jibu lake baada ya kumaliza shughuli nzito ambayo iliwaweka kitandani kwa muda huo. Msaada upi? Unajua nimepewa nafasi kubwa sana kumlinda rais wa nchi nikiwa kama mlinzi wake mkuu. Blandina, hayo sio mambo ya kuongelea hapa sasa hivi, ni hatari sana. Hebu acha kabisa hayo mambo. Nadhani wewe umeniuliza kwamba kwa nini nimekuja kwenye maisha yako. Sasa swala la rais linatokea wapi hapa? Ndio sehemu hasa ambayo nahitaji msaada wako Max, kwani nipo hatarini sana kuuawa. What? Ndio. Na nataka kuua. Unamwamini mkurugenzi wa shirika letu? Blandina, what are you talking about? Niligoma kufanya kazi yake Max. Sijajua nyuma yake kuna nani na nani, ila yule ni mtu hatari sana. Umeyajuaje haya? Kwa sababu alinitaka mimi nimuue rais. What? Yeah, Max. Niliogopa sana ukizingatia sina mtu hata mmoja upande wangu. Nimebaki na wasiwasi sana. Ilikuwaje? Alinipa maagizo tu kwamba natakiwa kumuua mheshimiwa rais bila kuacha ushahidi wote ule. Na ukamjibu nini? Max aliuliza akiwa anazunguka humo ndani na kushika kichwa. Alikuwa hajui kama kwenye huo mchezo hata mrembo huyo alikuwa ameingizwa. Hilo kwake lilikuwa ni jambo la hatari sana. Nilimwambia siwezi kuifanya hiyo kazi, siwezi kumsaliti rais wa nchi yangu wala kulisaliti taifa langu kwa namna yote ile. Ila aliniambia kwamba kama nikishindwa kufanya hiyo kazi mimi ndiye ambaye natakiwa kufa. Naomba msaada wako Max. Mwanamke akawa ameongea akiwa analia na kukaa chini akiwa bado yuko uchi kabisa. Max akamsogelea na kumkumbatia kwa hisia sana. Ilimuuma sana mrembo huyo kuingizwa kwenye michezo mibaya sana, na ni wakati ambao alijihakikishia kwamba kweli mkurugenzi huyo alikuwa msaliti sana kama ambavyo rais alikuwa amemtahadharisha. Natakiwa kuongea na rais hili jambo. Hapana Max, usifanye hivyo. Hilo ni kosa kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu rais atapaniki na mchezo wote unaweza kuharibika. Mimi nimekushirikisha wewe kwa sababu nimeona ndiye mtu pekee ambaye naweza kumwamini. Unahitaji nini? Nataka unisaidie hawa watu na huu mmoja wao tuweze kuupoteza. Na kuupoteza inatakiwa tufanye kazi bila wao kuwa na taarifa kwamba sisi tunatafuta.
Siwezi kukaa kimya, nitakuwa kwenye hatari kubwa sana Bi. Hatuna namna Maxi, naomba tu kujua kama unaweza kuwa na mimi kwenye hii safari, maana kama tukiwaacha hawa watu wananchi wa taifa hili watateseka sana. Kwani kuna mengine ambayo unayajua zaidi haya? Ndio. Unaweza kuniambia? Baada ya kufuatilia kwa umakini sana nimekuja kugundua kwamba kumbe rais mstaafu ni miongoni mwa watu ambao wapo nyuma ya haya mambo yote ambayo yanakuwa yanatokea, na huenda ndiye yupo nyuma ya mkurugenzi. Una muda gani tangu umejua haya? Siku 5 sasa. Max, mbona hata ushtuki unayajua haya? Max alihema kwa nguvu sana na kuchungulia nje, hakuona mtu yoyote yule. Yeah, what? Najua kila kitu Brandina. Niambie kwamba unanitania sio? Hapana, sina utani na wewe. Wewe unajua na hujafanya jambo lolote lile. Brandina, mambo ni magumu sana kuliko unavyokuwa unafikiria wewe. Ni watu wazito sana ambao unashauri kuingia nao kwenye vita, na tangu ulipokuwa umeamua kupambana nao, basi maisha yako yapo hatarini sana. Kipi kinaendelea Max? Naweza kuamini B? Ndio, maana mimi nimekuambia kila ambacho nakijua kwa sababu nakuamini. Kama isingelikuwa hivyo nisingekuambia mambo ya hatari sana kwangu kama haya ambayo yanahatarisha maisha yangu mimi. Dennis Kijazo anatakiwa kuuawa. Sijakuelewa. Siko peke yangu katika hili. Kuna baadhi ya watu ambao wanahitaji afe, hivyo tutamuua. Unamaanisha nani? Ni ngumu sana kuamini B. Kwa hiyo mimi nimejipendekeza sana kwako kuja kukuambia sio? Rais. What? Rais ndiye yupo nyuma ile? Kwa sasa ndio. Kwa sasa ukiwa na maana gani? Unamkumbuka Francis Mbowe? Ndio, alikuwa ni kiongozi shupavu sana ambaye alikufa kwa tamaa za watu wachache. Mungu amlaze mara pema peponi mzee wa watu. Yule ndiye alikuwa kiongozi wa huu mpango wa kuweza kumuua Dennis Kijazo, lakini aliamua kujitoa sadaka ili kuhakikisha kwamba rais anakuwa hai, kama ndiye alitakiwa kuwa kiongozi wa haya hata yeye asipokuwepo. Unamaanisha Dennis Kijazo ndiye ambaye alimuua mkuu wa majeshi? Ndio, lakini hakufa kizembe, aliacha kila kitu kikiwa kipo kwenye njia yake na watu ambao watatusaidia katika hili. Unataka kuniambia kwamba kuna watu wengine tena? Hii sio kazi rahisi sana. Ni kazi ambayo inahitaji watu wanaoweza kujitolea kwa kila namna kuweza kupambana. Hivyo hata maandalizi yake yalikuwa ni ya muda mrefu sana. Ni akina nani hao? Mpaka sasa hivi siwajui. Siwajui bado, ila nilifanikiwa kuweza kuwaona mara moja wakati nikiwa nafanya mauaji kule kwenye ule ukumbi wa Dennis Kijazo. Unataka kuniambia kwamba ndiye ambaye umelipua ule ukumbi? Yeah. Rais alikuagiza? Yeah. Na hao watu walikuacha tu au mnafahamiana? Na wao walikuwa wamefika pale kuja kufanya kama nilichokuwa nakifanya mimi. Ni kwa sababu tu nilikuwa nimewahi pale kufika, ila hata nisingeenda bado ile jengo lingeteketea tu. Kwa hiyo kwa sasa hivi nini ambacho kinafuata? Nasubiri amri ya rais, nadhani kwamba anaweza kunikutanisha na watu. Namshukuru Mungu nimepata watu sahihi kwa sababu taifa na kizazi kijacho ilikuwa nateketea kabisa. Naomba usije ukaniangusha Max. Kwa pamoja tusaidiane kuweza kujenga Tanzania iliyo bora. Sijuti kukufahamu wewe. Nikirejea kwa chochote kile, naomba usisite kuniambia muda wote ule, na hao watu naomba unikutanishe nao siku ambayo utaona inafaa kufanya hivyo. You are welcome. Akimaanisha kwamba karibu. I love you Max. Akimaanisha kwamba nakupenda. I love you too baby girl. Akimaanisha kwamba nakupenda pia binti mzuri. Walijikuta wakiwa wanazama tena kwenye mapenzi baada ya mazungumzo marefu ya kutishia amani ya taifa lao. Mapenzi ni upofu nyie, kama baadhi ya tamthilia zitavyokuwa zinaelezea, hatimaye yalitimia kwa Max. Mwanaume wa kazi, mwanaume ambaye ndiye alikuwa ni mtu wa muhimu zaidi kwenye kukamilisha kazi nzito ambayo ilikuwa mbele yao, na ndiye mwenyewe ambaye alikuwa ametoboa siri kirahisi sana kwa Blandina juu ya mipango yao yote. Nyie. Akili kubwa sana ambayo alikuwa ametumia Blandina ni kumchota imani mwanaume huyo. Kwa taarifa ambazo alikuwa amepewa ni kwamba rais alikuwa anajua kuhusu mkurugenzi, lakini hata mtu ambaye walikuwa naamini kwamba alikuwa anamfuatilia mkurugenzi walikuwa wana uhakika kwamba hakuwa mwingine bali ni Max. Hivyo kama alikuwa anamfuatilia, maana ni kwamba alikuwa na taarifa nyingi sana za kiongozi huyo, na kama ilikuwa ni hivyo basi walikuwa wanatakiwa kuitumia nafasi hiyo hiyo kuweza kumkamata mwanamume vizuri. Blandina alimweleza mambo ya kweli kabisa ambayo Max alikuwa ameambiwa. Alipewa taarifa kuhusu watu hao kutaka kumtumia B kuweza kumuua mheshimiwa rais, na mwanamke huyo akaapa kwamba hakuwa tayari kabisa kwa hilo, ndio maana alikuwa anahitaji msaada, na mtu pekee ambaye alikuwa anaweza kumwamini alikuwa ni Max tu pekee. Hilo lilimpa uhakika kwamba mwanamke huyo alikuwa msafi, kwani kama angelikuwa anatunga huo ukweli asingefanikiwa kuwa na ukweli wa mambo yote ambayo yalikuwa yanaendelea. Lakini Max Hakujua kwamba alifanya kosa kubwa zaidi kwenye maisha yake, na kosa hilo lilikuwa linaenda kuwaponza na wengine ambao hawakuwa wamejua kwamba amefanya huo ujinga. Sijui naelewa msikilizaji. Wakati wanafanya hayo maongezi yao, kwenye kifungo kimoja cha shati la Blandina kulikuwa kuna kifaa cha mawasiliano cha kunasa sauti. Kifaa hicho kilikuwa kimefichwa ndani ya kifungo hicho, huku kifungo hicho kikiwa kimetobolewa kwa mbali sana, sehemu ambayo ilikuwa inasaidia kupitisha sauti. Upande wa mbali kidogo na jengo hilo alikuwepo Daxi kwenye gari akisikiliza maongezi hayo, lakini pia mkurugenzi Filipo Tibaigana alikuwa ofisini kwake akiwa anasikia vyema kabisa hiyo sauti, kisha alicheka sana maongezi hayo yalipokuwa yameishia. Wanawake wengine wapuuzi sana ise. Waga wanashindwa kujua nguvu kubwa ya kile kitu ambacho kipo katikati ya miguu yao. Hakuna mwanaume lijali ambaye anaweza kulikwepa ili, hususan unapokuwa unamtumia mwanamke mrembo kama yule. Alikuwa na furaha sana wakati huo, alichukua simu yake na kupiga mali. Bosi, deal done. Kilichobaki kwa sasa hivi ni kuwajua watu wachache sana. Umefikia wapi? Nilikwambia yule binti ataifanya kazi kwa muda mfupi sana na kutumia maongezi yao sasa hivi, lakini kwa sasa hivi watu wa kudili nao ni waziri mkuu na makamu wa rais. Hawa hakikisha kwamba wanakuwa upande wako, kisha baada ya hapo watu wakifika tunabaki tumebakisha hatua moja tu kuwajua watu kadhaa, kisha rais atakufa na bwana mdogo kesi inabaki kwake. Safi, nitumie haraka sana, vijana wanafika muda wote hapa. Simu ilikatwa huku wakiwa hapo kwenye furaha kubwa sana, maana ushindi ulikuwa unakuja upande wao. Kitu pekee ambacho kilikuwa kinawaumiza sana ilikuwa ni kuwajua watu wao ambao walikuwa kwa nyuma ya rais, lakini mpaka wakati huo ilionekanika kwamba ilibakia kidogo tu waweze kuwapata watu wao kupitia Blandina, ambaye walijua kwamba kwa wakati huo Max alikuwa ameshamwamini, hivyo angeanza kumwambia siri zake nyingi sana. Pana we. Rais alikuwa ndani ya ofisi yake majira ya asubuhi akiwa mwingi wa mawazo. Kwa wakati huo kitu ambacho kilikuwa kinampa sana mawazo haikuwa ni kwa sababu ya kazi ngumu sana ambayo ilikuwa mbele yake, bali ni mtu ambaye alikuwa amekutana naye. Pius ni mwanaume ambaye aliwahi kukutana naye miaka ya nyuma. Mwanaume huyo akampenda sana na kuahidi kuwa naye kwa namna yoyote ile, japo alikuwa yuko chini ya Deus Kijazo. Kwa miaka mingi sana alikuwa anajua kwamba mwanaume huyo alikuwa amekufa, lakini haikuwa hivyo. Mtu huyo alikuwa mzima kabisa, tena wa afya tele, jambo ambalo lilimchanganya sana. Hakuwa Pius kama alivyokuwa amejitambulisha kwake, bali jina lake alikuwa anaitwa Bilali. Tena alikuwa ni miongoni mwa makomando wakubwa sana kwa kutokea kwenye historia ya taifa la Tanzania. Alikuwa anawaza sana kwamba hilo jambo lilikuwa linawezekana vipi yeye kuweza kudanganywa kwa miaka yote hiyo 10 akiwa anaamini kwamba mtu huyo alikuwa amekufa huku akiwa anaishi. Ilikuwa inamuuma sana mwanamke huyo ambaye alikuwa na kazi nzito sana, na mwanaume huyo ndiye ambaye alikuwa anapaswa kumsaidia kwenye harakati zake ambazo alikuwa ameachiwa na Francis Mbowe. Akiwa anaendelea kutoa machozi, machozi yake yalikuwa yanamshuka tu kwenye uso wake, na ndio wakati ambao mlango ulifunguliwa akaingia Max kama alivyokuwa ameagizwa na kiongozi huyo. Alishangaa sana kukuta rais yake anajifuta machozi kwenye uso wake, hivyo akataka kutoka, maana isingelikuwa heshima kuongea na rais akiwa yupo kwenye hali kama hiyo. Usijali Max, unaweza kuketi. Mheshimiwa, sidhani kabisa kama upo kwenye hali nzuri ya kuongea, japo sijajua ni kipi ambacho kilikuwa kinakusumbua. Umewahi kupenda kwenye maisha yako? Hapana mheshimiwa. Kwa nini? Kwa sababu sijawahi kuwa mwanadamu mwenye furaha kabisa kwenye maisha yangu, nadhani ndio sababu sijawahi kumpenda mtu yoyote yule. Mshukuru sana Mungu kuweza kukuepusha sana na haya mambo aisemana. Yanaweza kuharibu hata maisha yako tu kama ukienda nayo vibaya. Asante sana mheshimiwa. Alikuwa anajibu huku nafsi yake ikiwa inamsuta, maana alikuwa ameshaanza kuzama tayari kwa Blandina. Leo kuna mtu anahitaji ukutane naye. Huyo mtu ndiye ambaye atakuwa ni msaada mkubwa sana kwetu kuweza kuifanya hii kazi. Sawa mheshimiwa, wapi? Kariakoo. Naenda saa 7:30 usiku na kuna location ambayo nitakutumia. Utaifuata mpaka itakapokupeleka. Basi hapo ndipo ambapo unatakiwa kuweza kukutana naye, japo unapaswa kuwa makini sana, maana unaweza ukawa unafuatiliwa bila mwenyewe kujua. Jukumu la kuyalinda maisha yako lipo juu yako mwenyewe. Kama unavyojua na kuhitaji sana kwenye ile. Siwezi kukuangusha mheshimiwa. Mwanaume alikuwa anapewa maagizo tu kisha akawa ametoka ndani ya ofisi hiyo, lakini wakati anatoka alikutana na Dax akiwa anamkazia macho sana. Max, what kind of game are you playing? Akimaanisha kwamba ni mchezo gani unaocheza wewe? Last card. Akimaanisha kwamba kadi ya mwisho.
Unamaanisha kwamba you are the last one? Akamaanisha kwamba unamaanisha kwamba ni wa mwisho, si ndio? Kamari yangu ya mwisho ndio kamari yako ya kwanza. So play it if you like it. Akamaanisha kwamba cheza kama naipenda. Ni kauli ambayo aliitamka kwa msisitizo mkali sana, ambayo ilibaki kwenye kichwa cha Dax wakati yeye akiwa anatoweka hapo, maana hakuonekanika kabisa kuwa mtu wa kukaa tena Ikulu. Alikuwa na trip isiyoeleweka, lakini Dax aliishia kutabasamu tu, maana mtu huyo walikuwa wameshamweka mfukoni bila yeye mwenyewe kujitambua. Upande wa pili, Bilali alikuwa amejifungia ndani ya chumba chake mwenyewe. Alikuwa ameketi kwenye sofa akiwa na mawazo sana, mawazo ambayo yakamrudisha mbali sana kwenye historia ya nyuma huko kabisa ya maisha yake. Mwanamume huyo historia yake ilianzia huko Kilombero, Morogoro, kwenye mashamba ya miwa. Huko ndiko ambako yeye alizaliwa, huko ndiko ambako alikuwa anapaita kwao, lakini hiyo ilikuwa ni zamani sana. Kwa wakati ambao alikuwa anayakumbuka maisha yake ya huko nyuma, alikuwa anaogopa hata kwenda kwenye eneo hilo tena, maana alikuwa na kumbukumbu mbaya sana juu ya eneo hilo. Alizaliwa akiwa na kipaji cha mpira ambacho aliamini kwamba angekiendeleza kutokana na asili ya mkoa wa Morogoro kuzalisha vipaji vingi sana vya mpira. Mpira ulimfanya awe mvivu sana shuleni, tena ambacho kilikuwa kinawakera sana wazazi wake, hususan baba yake ambaye alikuwa ni mwanajeshi. Kutokana na sababu kwamba baba yake alikuwa akirudi mara moja moja sana, ilimpa nafasi kubwa Bilali kutoitaka shule, na mama yake alikuwa anampenda sana, alishindwa kuweza kumlazimisha kusoma, hivyo muda mwingi sana akawa anautumia kwenye mpira ambao aliamini kwamba ungemtoa kwenye maisha yake. Siku moja alipata bahati ya kusafiri na timu yake ya mpira kwenda nje ya mkoa, lakini akiwa huko simu ilipigwa kwa kocha wake kwamba alikuwa anataka kurudi nyumbani haraka sana, na kwa msaada wa kocha huyo alifanikiwa kupata usafiri binafsi ambao ulimfanya ndani ya masaa 6 tu afike nyumbani kwao. Baada ya kufika nyumbani hakuamini kile ambacho alikuwa anakiona. Nyumba yao ilikuwa inawaka moto mkali sana kiasi kwamba hata yeye mwenyewe alichanganyikiwa akiwa anaangulia kilio kizito sana. Jambo ambalo lilimshangaza sana ni kwamba ilikuwaje kuwaje mpaka simu ikapigwa kwamba nyumbani kwao kuna tatizo, alafu muda wote huo akute moto unawaka tangu akiwa Dar es Salaam mpaka anarudi huko kwao. Ni swali ambalo halikuwa na majibu kwake kwa wakati huo. Alitamani sana kama angefanikiwa kuingia kwenye moto huo baada ya kuambiwa kwamba familia yake ilikuwa inateketea humo ndani, lakini alizuiwa na watu ambao walikuwa hapo karibu kabisa na eneo hilo. Kutokana na gari za moto kuwa mbali sana na eneo hilo ambalo walikuwa wanaishi, hakuna kitu hata kimoja ambacho waliweza kukiokoa, vikaishia kuteketea vyote na kumfanya asibakiwe na chochote kile kwenye maisha yake. Maisha kwake yalikuwa ni magumu sana, hasa baada ya serikali kugoma kabisa kumpatia kiinua mgongo cha baba yake ambaye aliitumikia jeshi kwa uzalendo mkubwa sana. Hilo kwake halikuwa swala la muhimu sana. Swali ambalo alikuwa anajiuliza ni kwamba kama baba yake alikuwepo kivipi sasa alikuwa amefia ndani na familia yake. Hilo likamfanya kumfuata mzee mmoja hivi ambaye alikuwa anaishi jirani na eneo la nyumbani kwao. Mzee huyo alimpa taarifa kwamba yeye ndiye alikuwa amepiga simu ya kumhitaji arudi nyumbani baada ya kuona baba yake amerudi ghafla. Mzee huyo alimhakikishia kwamba alijua kwamba mzee huyo angempiga vibaya sana, ndio maana aliamua kutoa taarifa kwa mwalimu wake kwamba kuna tatizo nyumbani ili arudi haraka sana. Bila akashangaa sana maelezo ya mzee huyo, lakini mzee huyo akamwambia kwamba akiwa hapo kwake aliona kuna msafara wa magari unapaki kwa mbali, huku wakishuka wanaume ambao walikuwa kwenye mavazi ya jeshi. Alimueleza kwamba baba yake alikuwa ametoka na kuweza kuongea na watu wale, lakini baada ya muda mfupi aliona baba yake akipigwa vibaya sana na mwanaume mmoja ambaye alikuwa yuko mbele yake, na baada ya hapo alibebwa na kutupwa ndani ambako milango yote ilifungwa na wanaume hao wakatia moto mkubwa sana kwenye ile nyumba, huku kila mtu ambaye alikuwa anaishi jirani akianza kuondoka na kwenda mbali. Wanaume wale hawakukaa tena eneo lile, waliondoka haraka sana na gari zao, na haikuchukua muda sana ndipo Bilali akawa anarudi nyumbani na kuikuta ile hali. Wakati babake mzazi akiwa anautumia muda mwingi sana kuweza kufanyia kazi ndani ya jiji la Dar es Salaam, majivu yake na familia yake yalichukuliwa kwa msaada mkubwa wa vipimo vya DNA na kupelekwa Dar es Salaam ambako yalizikwa kwenye makaburi ya Sinza. Mwanaume alichukia sana na kuapa kwamba angemtafuta muhusika wa jambo hilo kama sio wahusika, lakini mzee huyo Alimuonya sana kwamba hayo mambo hakuwa akiyaweza, hivyo alitakiwa kuyaacha kama yalivyo tu, maana yangemletea matatizo makubwa sana kwa hapo baadaye, lakini hakuwa tayari kabisa kufanya hivyo. Ndipo mzee wake ameshauri aende jeshini basi, lakini hakuona kama wazo hilo lilikuwa ni zuri sana kwa upande wake, bali aliona kwamba alitakiwa kutafuta pesa kwa jasho sana ili aje kuwasaka watu wao atakapokuwa ana uwezo mkubwa wa kifedha. Aliyokaleta safari yake ya kwanza kabisa kwenda kwenye mashamba ya miwa huko kutafuta vibarua na kufanya kazi kwa bidii sana, mpaka siku moja alipopata ugeni kutoka kwa mwanaume aliyefahamika kwa jina la Francis Mboye. Huyu alimchukua kutoka kwenye mashamba hayo ya miwa baada ya kumwambia kwamba aliguswa sana na kifo cha babake ambaye aliwahi kufahamiana naye huko nyuma. Mzee huyo akamwambia kwamba alikuwa anataka ampeleke jeshini kisha amfanye kuwa mwanaume wa shoka sana ili baadaye aje kuwalinda raia wasije kukutana na mambo kama ambayo alifanyiwa babake mzazi. Na huo ukawa ndo mwanzo wake wa kwenda jeshini, ambako alikuja kukutanishwa na wenzake wawili ambao kwa pamoja wakaja kuunda kundi hatari sana la Dragon Boys. Mwanaume huyo alitoka kwenye mawazo hayo ya kuiwaza familia yake akiwa na maumivu makali sana. Alisogea kompyuta yake ya mkononi na kuyarudisha tena maelezo ambayo yalikuwa yameandikwa hapo pamoja na sauti ambazo zilikuwa zimerekodiwa hapo, akiruhusu sauti moja ili isikike tena kwa mara nyingine. Sauti hiyo ilikuwa ni ya Francis Mboye. Alikuwa na kili na kuomba sana msamaha kwamba yeye ndiye ambaye alitoa amri babake Bilali aweze kuuawa. Alieleza kwamba alifanya hivyo baada ya kupata maelekezo kutoka ngazi za juu ambako wakubwa walikuwa wametoa taarifa kwamba mwanajeshi huyo alitakiwa kuuawa kwa sababu alikuwa ni hatari sana kwa usalama wa taifa kwa kuiba nyaraka muhimu sana ndani ya jeshi pamoja na kuiba silaha zaidi ya 100 ambayo ilikuwa ni ishara kuwa ni kuliasi jeshi. Hivyo amri moja kwa moja ilitoka kwamba auawe na sio kukamatwa kama ilivyo kwa kawaida. Mzee akasisitiza kwamba hayo yote aliyafanya kwa sababu hakuwa na namna ya kuweza kupinga amri ya kiongozi wake, na hakujua kama watu ambao walikuwa wamewatuma wangeenda kuiteketeza familia, kwa sababu aliyekuwa anatakiwa kufa alikuwa ni baba yake Bilali tu, mzee Ricardo. Lakini kwa bahati mbaya sana watu hao waliua familia nzima, na yeye alikuwa amekubali kubeba lawama zote, kwa maana alikuwa ndiye kiongozi wa operation hiyo na alitakiwa kwenda moja kwa moja kwenye eneo la tukio, huenda yasingetokea yote hayo. Baadaye alipokuwa amekuja kugundua kwamba watu wale walifanya makosa kufanya maamuzi ya vile, alitamani kumtafuta mwanafamilia yote yule ambaye alikuwa hai ili angalau apate nafasi ya kumwomba msamaha kwa yote ambayo alikuwa amesababishia, lakini hakuwahi kuipata hiyo nafasi mpaka siku ambayo alisikia kwamba mtoto mmoja wa familia hiyo alikuwa anaishi na kufanya kazi huko kwenye mashamba ya miwa. Ndio sababu ambayo ilimfanya mpaka mtafute Bilali kwa namna yote ile na kumwendeleza, ambapo alimfanya kama mtoto wake wa kumzaa, lakini alimtengeneza mwanaume huyo ili kuja kulinda amani kwa kuhofia kwamba huenda kuna siku naye atatengenezewa mtego kama baba yake Bilali na akakosa kumwacha mtu wa kulinda maslahi ya watu wengine. Alisisitiza sana kwamba makosa yake hayakutakiwa kutumika kuwaadhibu watu wengine, kwa maana hawakuwa na hatia yoyote ile, ila alikuwa anamuomba sana mwanaume huyo aweze kumsamehe sana ilo kosa ambalo alilifanya, na aliamini kwamba lingemtafuna hata akiwa kaburini. Lakini baada ya hayo maagizo, akamhakikishia Bilali kwamba alikuwa na familia ya watoto wawili na mke ambayo ilikuwa inapatikana eneo la Masaki, na mkewe alimfukuza nyumbani baada ya kuhisi kwamba mzee huyo ana wanawake wengine kutokana na kukosekana nyumbani pale ambapo familia ilikuwa inamhitaji kila mara. Hivyo alimwomba mwanamke huyo kwamba kama akihitaji kumsamehe basi siku hata moja aende kuijulia familia yake hali na mali ambazo aliziacha kwa Bilali. Aliamini kwamba anastahili kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa ameiteketeza familia ya kijana huyo. Mwanaume baada ya kumaliza kusikiliza sauti hiyo aliishia kutoa machozi tu, maana bado alikuwa na hasira sana kwenye moyo wake. Aliangalia saa, ilikuwa inasoma saa 6:30 usiku. Ilikuwa ni wakati wa kwenda kukutana na mtu wake. Aliingia ndani ya suti na kutoweka ile eneo ambalo alikuwepo yeye na wenzake. Justin Mtadei ambaye mwanzo alikuwa ni DCI lakini mheshimiwa akamteua kuwa waziri mkuu. Asubuhi na mapema sana alikuwa amewahi ndani ya ofisi yake ili kuweza kuianza kazi yake, maana ndo ilikuwa ni siku yake ya kwanza kabisa kuingia ofisini Tangu aapishwe hivyo alitakiwa kufanya kazi kwa bidii sana na kuhakikisha kila kitu anakiweka sawa. Akiwa ndani ya ofisi hiyo alipokea ugeni mzito sana asubuhi hiyo hiyo ambao hata yeye mwenyewe ulimshtua sana, maana hakutegemea juu ya jambo kama hilo kuweza kufanyika. Dennis Kijazo alikuwa amefika kwenye ofisi kwa mtu huyo na kuomba kukutana naye. Alikuwa ni mtu mkubwa sana ndani ya taifa ambaye hakuwa na uwezo wa kuweza kumkatalia jambo kama hilo. Ingeonekanika kuwa ni dharau kubwa sana kwa upande wake. Mheshimiwa, imekuwa ghafla sana, sikutegemea kwamba mtu kama mimi naweza kutembelewa na wewe. Aushakuwa waziri mkuu wa nchi sasa, kwa nini haujiamini? Na niseme tu ni fahari sana kwangu kutembelewa na wewe. Uko upande gani bwana Mtadei? Unamaanisha nini? Au sijafanya kwamba ni mgeni sana kwenye hiki ambacho kinachofanyika? Bado sijakuelewa. Unaweza kwenda kwenye pointi moja kwa moja? Nimekuuliza umechagua upande gani wa kuichanga karata yako. Mimi nalitumikia taifa na rais wangu. Sasa habari za kuchagua upande wa kwenda zinatokea wapi? Hautamani siku moja kuingia ikulu labda? What? Awe ni msomi mzuri sana, hebu acha kujifanya kwamba uelewi ninachokisema hapa. Asijai kabisa kuwaza kuwa rais wa nchi. Then kwa sababu unaweza kuwa kivipi? Au unajua cha kufanya? Oh, F no. Niliwahi kukufuata kwa mara ya kwanza kwa kutuma watu wangu ukakataa kufanya kazi na mimi wakati mimi ndiye ambaye nilikuwa nimekuwa kwenye ile nafasi ya kuwa DCI. Unajua kwa nini sikukutoa? Hapana, labda ulivutiwa na utendaji kazi wangu. Nani ambaye anajali utendaji kazi wako bwana wewe? Nobody gives a shit, Justin. Unataka kumuua rais wa nchi yako sio? Yes. Asiwezi kuruhusu wewe ukakamilisha ile na nitahakikisha ile jambo linafika mara husika. Hivyo nahisi kuja hapa nimekurupuka au nimekuja tu kukubembeleza? Au unaanza kunitisha sio? Na mpango kufanya kuwa rais wa nchi baada ya huyu Changudoa kufa kwa sababu wewe ni mtu smart sana. Ila kama hutataka hilo basi nitaua familia yako yote kisha wewe utakuwa mwisho. Nitakuua Dennis. Yaani usije ukajaribu kugusa familia yangu na hapa nitakuua kwa mikono yangu mwenyewe. Asa huu wakati ambao upo unanitisha hapa. Hebu piga simu nyumbani kwako. Waziri mkuu kama ameshtuka sana, ilikuwa ndo siku ya kwanza kabisa kazini lakini ilionekanika kuanza vibaya sana kwa upande wake. Alishika simu yake na kupiga simu nyumbani kwake. Simu ilipokelewa na mkewe akiwa analia sana. Alidai kwamba mtoto wake wa mwisho wa kike ambaye waziri mkuu huyo alikuwa anampenda sana, alikuwa anatoka damu puani na kutoa povu. Alimwangalia Dennis Kijazo kwa hasira sana na kumpa taarifa mkewe kwamba angemrudia kwa dakika moja tu, huku mwili wake ukiwa umejaa kijasho sana. Wewe mshenzi, umemfanya nini mwanangu? Aliongea kwa hasira akiwa anamrukia na kumkwida Dennis Kijazo shingoni akiwa na uchungu kweli kweli. I say. Basi msikilizaji, katika sehemu hii hapa ya 8 tunaweka nukta hapo msikilizaji. Kilichoendelea usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 9 kujua nini hasa kilitokea katika ile varangati la rais mstaafu pamoja na waziri mkuu mpya kabisa ambaye ndo day one tu kaingia ofisini afu wauni hawa hapa wanataka wawe upande wao. Anauliza kwamba unataka kuchanga hata upande upi? Upande wa rais au upande wa mstaafu? Mwisho wa siku ni kwamba mtaalamu wa kuitwa DCI ataweza kuchanga karata zake kwenda upande gani? Katika sehemu ya 9 msimu wa kwanza kutakuwa na majibu, hivyo usicheze mbali. Mimi director ni Fabian Babuya, ndo mtunzi wa simulizi tamu kweli kweli, mzee wa hizi kazi. Alafu tayari ameshafikisha simulizi nyingine na kwenda kwa jina la Bado Ninaishi, Ashirafu ndo jina langu. Itakuwa ni season moja kali sana. Baada ya kumaliza simulizi hii hapa ya Jiji la Kamari, itakuwa na kisa hicho cha kusisimua kweli kweli. Bado Naishi, Ashirafu ndo jina langu. Endelea kubaki Simulizi Mix, endelea kubaki na mimi director Owen, endelea kubaki YouTube channel ya Simulizi Mix, ukisha umesubscribe ili kuendelea kupata updates ya simulizi mbalimbali kutoka hapa Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 9 kujua nini kiliendelea. Siao.